Ushindi wa bao 5 leo umeupata, unadhani hii ni statement labda kuelekea kwa wapinzani wenu ambao wanaongoza ligi sasa hivi?
Bwana, kama kawaida hii kwanza naitwa Bwana Mohamed Nguli Bigi wa Simba. Hii tulitarajia na haya ni salamu kwao Utopolo, wajiandae kabisa kwa hii shughuli, kwa sababu hii shughuli unajua ile pila ndio limeshawaka, ile gari lishawaka ile. Pakulizima yani hakuna yani. Yani utaratibu wetu ni kwamba nataka tukae pale juu. Na nia na madhumuni na maana ndo kusudio la kocha, kwanza anataka kwanza akae pale juu na mchezo wote uishe. Kwa hiyo Utopolo wajiandae, kwa sababu shughuli tuliokuwa tumeipanga ndio hii iliyokuwa imetokea, na jitihada za wachezaji walioonyesha kama kawaida, yani kwamba tumefurahi kwa matokeo waliotupa na kujitoa kwao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Haikupi pressure kwamba mpinzani wako bado yuko juu pale na ana pointi 51 na wewe pointi ulizonazo bado hazimfikii licha kuwa una michezo ambayo imebaki?
Yani cha msingi ni kwamba kusudio letu sisi ni kushinda michezo yetu yote. Sasa ndio tutajua kwamba yeye atakuwa na 51 au sisi tutakuwa zaidi. Kwa hiyo yeye anachotakiwa sasa hivi kujitahidi ni kushinda michezo yake yote, na sisi tuna uhakika kucheza michezo yetu yote. Kwa hiyo hapo ndo tutakapojua. Hesabu sio ndo kuzipiga mbele. Yeye kama anazipiga sasa hivi, sasa tuzipige sasa hivi. Sisi ndo kuzipiga mbele. Tunataka tumalize vipolo vyetu vyote. Tukishamaliza tutajua kwamba yeye ana 51 au sisi tutakuwa tuna ngapi. Kwa hiyo mimi sisi na wao nani watakuwa wako juu. Hilo tunalokusudia.
Kwa jinsi unavyokiona kiwango cha Simba, una asilimia ngapi kwamba Simba atashinda michezo yote iliyobaki na una asilimia ngapi kwamba Yanga ataweza kupoteza michezo iliyobaki?
Yaani kwanza tuna mchezo ambao tutakaopoteza kwa asilimia ambazo tunazo, yani kwa jinsi kikosi changu jinsi kilivyo. Yani tuna uhakika kwamba michezo yote tuna uhakika kushinda. Hatuna mchezo hata mmoja kupoteza. Alafu sasa sisi sasa hivi bado hatujawapigia mahesabu wao sana. Sisi tuko katika mechi za kimataifa ndio tunazoziangalia sana yani sasa hivi. Kwa hiyo huko tunakuja tunafanya mazoezi, tunaondoka na pointi zetu tatu. Tukishamaliza mazoezi tunaenda kufanya mashindano. Kwa sababu kuna mazoezi na mashindano. Hii ligi tunaifanya kama mazoezi yetu. Na hatuwezi kupigwa na timu yoyote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo timu yoyote itakayokuwa inakuja kukutana na Simba asitarajie kupata pointi.
Sasa hivi mnaelekea kwenye hatua ya robo finali ambayo ni ngumu zaidi ya hatua mliokuwepo ya makundi. Hauoni kwamba hiyo itakuwa inapa pressure zaidi na Yanga atachukua mwanya huo kuweza kuzidi kuongoza ligi wakati nyie mkiwa mna struggle kwenye Champions League?
Kwanza naona kwamba kuingia makundi ilikuwa ndo ngumu sana kuliko huko tunakokwenda. Huko tunakokwenda tushaizoea ligi. Mashindano tushazoea. Kuingia kwenye makundi ilikuwa ndio ngumu. Kwa hiyo hii ya huku tunaoenda, hii utelezi, yoyote atakayekuja. Yaani sisi tumwangalie yoyote anayokuja, atakayepangwa yoyote yani. Yaani sisi tuna uhakika kuchukua nafasi yani. Hatuna kutuzuia yani sisi.
Kwa hiyo unawaambiaje wana Simba, unadhani kwamba inawezekana mkachukua ligi pamoja na CAF Champions League?
Yaani kwanza ninachokwambia ni kwamba tunatarajia kauli ya marehemu mheshimiwa kuitekeleza kwa vitendo sasa. Kwamba nataka tuichukue ile kombe klabu bingwa na ligi vyote tunavichukua kwa wakati mmoja. Yaani ndio kusudio letu na jinsi timu yetu ilivyojipanga kwa ajili ya mashindano hayo.
Haina noma.
Asante sana.